Kibu Dennis ndio hivyo ameongezwa, lakini vile vile Kibwana Shomari ameongezwa, na mwalimu akipokea ombi la Jonas Mkude akiomba yeye apumzike kidogo, ana matatizo ya kifamilia. Tuangalie ongezeko la wachezaji hawa ambao mwalimu amewaongeza, Ambangile.
Wewe nafikiri kwa Kibwana ilikuwa tu ni swala la muda tu. Nafikiri tangu mwaka jana, hata kuna kipindi ambacho yuko Etienne, nakumbuka Etienne alikuja hapa studio, na kipindi kile bado Israel Patrick yupo KMC na David Bryson, na maswali yalikuwa hata kwake tulimuelekeza hapa, tulimuuliza maswali hapa kuhusu Kibwana Shomari, kwa nini, maana hata msimu uliopita performance yake ilikuwa kubwa sana. Oh, kwa nini alikuwa yupo kikosini, yuko Israel Patrick na Bryson nini? Akatoa takwimu zake, akaelezea sababu zake na akasema ni swala tu la muda kabla Kibwana hajaingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu alikuwa anasema bado anaendelea kummonitor, bado anaendelea kumwangalia na anaona kile anachokifanya. Kwa hiyo litakuwa tu ni swala la muda tu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya akatoka kwenye national team, amekuja Kimposo na Kibwana bado anaendelea kuperform vile vile, performance zake zinazidi kupanda, anazidi kuboresha maeneo mengi sana kwenye game yake, kwa sababu ilikuwa tu ni kama alikuwa anaonekana ni defending fullback. Sasa hivi kiasi fulani, sio bado 100%, lakini kiasi fulani kama anaanza kuboresha kidogo anapokuwa anaenda mbele. Bado hajafikia katika ile level ya juu zaidi kwenye attacking. Kwenye defending yuko vizuri kweli kweli, mzuri kwenye 1v1, anajua kukaa kwenye position nzuri, muda ambao anatakiwa kusqueeze zaidi kuwa karibu na center back, anafanya hivyo. Nafikiri kwenda mbele kuna maeneo anatakiwa aboreshe zaidi, pasi yake ya mwisho, cross, hizo ni sehemu ambazo anatakiwa aboreshe. Kwa hiyo performance inaonekana. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona uwanjani, kwa anaona nini kijana ambacho anachokifanya. Nafikiri wakati Yanga wanamsajili Shaban Juma, kulikuwa na viulizo vingi sana, inakuwaje kuhusu Kibwana, lakini amepelekwa upande wa kushoto, no problem, bado anaendelea kuperform vile vile.
Ndio.
Kwa ni kama saizi anasumbua akili ya Nabi kwamba labda Nabi alikuwa anafikiria okay, nikimleta Juma Kibwana labda anaweza akashusha mabega chini, akaona oh, mi basi ndo basi tena, sichezi tena, alafu itakuwa vipi?
Yes.
Lakini inaonekana uwanja wa mazoezi ni kama vile Kibwana akamwambia Nabi, ukinipokonya jezi namba 2 naichukua jezi namba 3. Siku ukinipokonya jezi namba 3 naweza nikakuuliza swali lingine, labda naweza nikacheza winga vile vile. Kwa hiyo ni kijana ambaye moja anakubali kupambana, anakubali changamoto, lakini anakubali kujifunza. Kwa hiyo yupo katika kikosi sasa hivi cha timu ya taifa. Nafikiri pia atakuwa karibu zaidi kujifunza na wale senior, kujifunza kwa Kapombe, ambaye Kapombe nafikiri takriban miaka mingapi sasa hizi, si chini ya miaka 7 8 ana perform katika level ya namna hiyo.
Yep. Yes. National team pia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho atakuwa na watu wengine, sio tu wale ambao mabeki ambao yuko nao Yanga, ambao wako katika vikosi vya timu nyingine na ambao pia washakuwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa kwake pia mchezaji yoyote, sio tu Tanzania, duniani kwa ujumla, kwenye CV yako unatamani uone idadi ya mechi zilizocheza timu ya taifa ama umeitwa mara ngapi kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata katika maisha bado bwana mdogo, kwa katika maisha yake ya baadaye ya soka, nafikiri ndoto zake inawezekana sio kumaliza soka labda Yanga ama Tanzania tu, anatamani hata siku moja labda acheze nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes.
Kwa katika sehemu ambazo unajaza vizuri CV yako, hata watu wakiwa wanakuangalia huko, okay, mchezaji kacheza mechi ngapi Yanga, kacheza mechi ngapi za domestic, kacheza mechi ngapi za Champions League ama Confederation, je, amewahi kuitwa national team, anacheza national team? Kwa sababu unaenda nje ya mipaka nje ya mipaka ya Tanzania, watu wanataka kuangalia kama wewe ni international standard, kwamba unacheza mpaka hata timu ya taifa.
Sports Arena.